Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mwanaume mmoja aitwaye Emmanuel Kasapa mwenye umri wa miaka 60 wa mtaa wa Legeza Mwendo wilaya ya Urambo mkoani Tabora amejiua kwa kujinyonga baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu na sauti za watu wasiojulikana alizokuwa akizisikia zikimwamuru ajiue. Watoto wa marehemu wamesema baba yao amejaribu kujiua mara kadhaa akilalamika kusikia sauti za watu asizozielewa zikimwamuru ajiue. Kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Kariakoo Fred Kitogoza amesema marehemu kabla ya kujiua sasa alijaribu kujiondoa uhai kwa kunywa sumu miezi mitatu iliyopita. Mbunge wa Kasulu mjini ambaye pia ni waziri wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Profesa Joyce Ndalichako jana ameshiriki mazishi ya mama yake mzazi Mary Ndalichako aliyefariki Mei 20 mwaka huu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Ndugu jamaa, viongozi wa chama na serikali wakiwemo wabunge, mawaziri na mkuu wa mkoa wa Kigoma walihudhuria mazishi hayo ya Mary Ndalichako aliyekuwa na umri wa miaka 82 ambaye ameacha watoto 8 na wajukuu zaidi ya 20. Siku chache baada ya kusambaa kwa taarifa za kudaiwa kuvamiwa na kupigwa kwa nahodha wa kivuko cha MV Kigamboni, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa na TEMESA leo wametangaza kuondolewa kazini kwa watumishi watatu. DC Nyangasa ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kufanya ziara kukagua zoezi la ukarabati wa kivuko cha MV Kazi kinachofanyiwa marekebisho na kampuni ya Sangoro Marine. Taarifa ya wakala wa ufundi wa umeme Tanzania TEMESA imesema uongozi umewafukuza kazi watumishi watatu wa kivuko cha Magogoni Kigamboni ambao ni nahodha, fundi wa kivuko na baharia kufuatia tukio lililotokea Mei 24 mwaka huu la kuchelewesha kwa makusudi kivuko upande wa Kigamboni na kusababisha kutokea kwa usumbufu kwa abiria wanaotumia kivuko hicho na kuleta taharuki. Katika habari za kimataifa, Urusi imetoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa kutokana na uvamizi wake Ukraine kama sehemu ya mbinu kamili inayolenga kuepusha mzozo wa chakula duniani. Ukraine ni mojawapo ya nchi zinazoongoza kwa kuuza nafaka nje ya nchi, lakini imejilimbikizia akiba kubwa ambayo haiwezi kupeleka nje ya nchi kutokana na vikwazo vya Urusi kwenye bandari zake. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Urusi, Andrei Rudenko, amesema Urusi iko tayari kutoa njia ya kibinadamu ambayo itaruhusu njia salama kwa meli kutoka Ukraine ikiwa vikwazo vitaondolewa. Umoja wa Ulaya umeishtumu Urusi kwa kutumia chakula kama silaha yenye athari za kimataifa. Hapo awali, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema bei za chakula duniani kote zitaendelea kupanda huku mzozo ukiendelea. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Ukitaka kuwa dereva bora, basi shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.